Kaka, habari yako?
Salama kaka.
Kwanza kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fred Vunja.
Fred Vunja, ila sio bei.
Hiyo Vunja.
Wewe unavunja. Pengine kuna mtu anataka kufahamu na mimi pia.
Naam. Ndio.
Ni mkazi wa Morogoro ama umesafiri kutoka eneo lolote kuja kuitazama mechi?
Bwana, mimi ni mkazi wa Morogoro, Mafiga stendi pale. Ila nafanya kazi katika soko la Mawenzi sokoni likiwa ndani ya manispaa ya Morogoro, na pia tunafarijika Dickson Job na Kibwana kutetea mechi hii ndani ya mkoa wetu Morogoro, kwa sababu kwamba ni fahari yetu pia. Hao wote ni vijana wetu wametoka ndani ya mkoa wetu wa Morogoro, na pia ni matunda yetu pia. Kwa kurudisha heshima nyumbani, kuleta furaha nyumbani, yani ni mojawapo ya kitu kwamba kikubwa sana cha kusapoti mkoa, kwamba Morogoro ni kitu ambacho wanachokipenda ni furaha, ambayo furaha hiyo huwa inaitwa sana kwa sababu wakazi wengi sana Morogoro mjini wanapendelea mpira, yani wanapendelea sasa sana michezo, na ndio maana unaona tamasha hili huwa ni tamasha ambayo kwamba linajaza watu wengi sana ndani ya Morogoro mjini, tofauti na matamasha mengine sehemu yoyote, kwamba watu wa Morogoro huwa wanapenda mpira na wanapenda kufurahia mpira na kufurahia wale vijana ambao kwamba wametoka ni chimbuko, yani wametoka ndani ya mkoa wa Morogoro, alafu dakika mwisho wametoka nje ya Morogoro na kurudi ndani ya Morogoro na kuleta heshima ndani ya Morogoro, kwa sababu kwamba wanajua kabisa kwamba Morogoro ndio sehemu tulipotoka, lakini Morogoro hapo tulipotoka, Morogoro, watu wa Morogoro wanapenda furaha, wanapenda michezo na pia wanapenda mpira. Tunashukuru sana kina Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari tuletea tamasha hili, ni moja kati ya furaha yetu.
Kwako binafsi, kwako hili ni tamasha la ngapi? O, ni msimu wa tatu?
Huu ni msimu wa tatu kwangu mimi, pia ni msimu wa pili nashiriki kuingia uwanjani. Msimu wa kwanza ulivyoleta nilikuwa nimesafiri, ila ilibidi niangalie kwenye TV, ila nafsi iliniuma kwa sababu kwamba mimi binafsi tupo napenda mpira.
Kwanza wewe ni timu gani hujaniambia? Kati ya Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job.
Kata Kibwana Shomari na Dickson Job.
Na utaniambia kwa nini unaichagua hiyo huo upande, utaniambia ni kwa sababu zipi?
Bwana, mimi sikufiche, walipo na mimi nipo.
Lazima una upande kaka. Hata shilingi pia, shilingi ile ina upande.
Bwana, mimi sikufiche, timu yangu nilikuwa nao pendekezo yangu ndani ya moyo ni Dickson Job.
Kwa nini umechagua kwa team Dickson Job na sio Kibwana Shomari? Lazima una sababu.
Sababu kweli zipo, ni kwa sababu watu wote ni wa Morogoro. Kwa binafsi kwamba mimi kama mimi nimeamua kwamba kuchagua timu ya Dickson Job.
Pengine kuna mtu anajiuliza sasa hivi umevalia jezi ya Simba Sport Club, bila shaka wewe ni shabiki wa Simba.
Yeah.
Pengine kuna mtu anajiuliza umewezaje ukiwa umekuja kuwa support wachezaji ambao hawachezi kwenye timu yako?
Binafsi unajua furaha bwana huwa haitafutwi. Sawa. Wala pesa. Pesa yani pesa ni sisi ndio ambazo tunazitafuta, ila furaha huwaga haitafutwi. Kwa one time moja hii ni moja wapo kwamba mimi ni kitu ambacho mfaje nakipenda. Binafsi napenda mpira. Nimekuja kusapoti au kuja kuangalia mechi. Najua mimi ndio ni mshabiki wa Simba Sport Club, lakini hakuna mchezaji ambaye kwamba kwenye tamasha hili ni mchezaji labda wa Simba labda alihamasisha tamasha hili, hapana. Binafsi mimi napenda mpira.
Na ni wachezaji wa aina gani ama ni mchezaji gani unatamani sana kumuona kwenye tamasha hili, kwa sababu Pacome atakuwa hapo hapa, Aziz Ki pamoja na wachezaji wengine wengi.
Mimi binafsi
Yupi hasa unatamani kumuona?
natamani nije nimuone Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Dickson Job na wachezaji wengine wote. Sawa. Kwa sababu kwamba binafsi napenda mpira na wote hao wako ndani ya nchi yetu.
Of course kwamba tunapendelea kuwepo na burudani ziendelee.
Hivi kwako ikatokea sasa ukaambiwa ufanye machaguzi kati ya Kibwana Shomari na ama Dickson Job, ni mchezaji upi kati ya wawili unatamani siku moja aje kucheza katika timu yako ya Simba, aje kuwa mnyama?
Naam.
Mchezaji ambaye ukimwangalia unaona huyu anatufaa.
Dickson Job.
Dickson Job.
Yeah.
Unatamani leo kesho.
Natamani leo kesho aje kucheza.
Kwani nyie hamna eneo la ulinzi, mna kina Inonga na kina Che Malone Fondoh?
You know, wapo, lakini siku zote namba za uwanjani zinahitajika kwamba ufanye juhudi ili mradi mwalimu akupange.
Kwa pale unaenda kumtoa nani sasa?
Pale
Manake Diki ukimtoa huku lazima aje kwako aanze.
pale akuja kumtoa pale ataenda kusaidiana na Shefonda Malone.
Anatoka nani?
Pale atakuwa anapishana na Lameck Lawi.
Kwa nini? Lawi si hata mechi moja hajacheza kaka.
Sawa, hata Dickson Job pia hata mechi moja pia hajacheza pia.
Au unataka kusema kwamba Lawi wewe mwenyewe uelewi kwamba ni mnyama au si mnyama?
Lawi ni official, ni mnyama.
Lakini kocha wamesema
Yaani nisikilize maneno, yani maneno ya mtangazaji wa timu au msemaji wa timu huwa kwamba sio kigezo kwamba cha watu kwamba kuzuia wasifanye au wasivunje mkataba wa mtu au kumsajili mtu. Hapana. Wao walikuwa wanadai pesa na pesa tayari ishalipwa. Ili asema tu ni maneno ambayo kwamba ya uchochezi ya kuichafua tu timu ili mradi kwamba
kwa kama unataka uniambie licha ya kwamba hela imelipwa, lakini ikitokea Dickson Job haja Simba, Lawi hata kama hawezi kupata namba kwa Diki.
kwa Dickson Job na Lameck Lawi naweza akasema kwamba ni the difference. Wote kweli ndio wanacheza namba moja, lakini mimi binafsi Dickson Job akija pale Simba lazima aanze.
Lawi anakaa benchi.
Lawi lazima akae benchi. Ingawa Lawi pia ni pendekezo la mwalimu na pia ni beki mzuri kifupi. Lameck Lawi ni beki mzuri na sisi binafsi tumependa kumsajili sababu pia tumeona impact yake pia itakuja pia kutusaidia.
Lameck Lawi.
Naam, Lameck Lawi.
Lameck Lawi. Ni katika eneo hilo au kuna mengine unahisi mnaweza mkapata msaada? Uongozi inabidi mfanye marekebisho.
Kufanya marekebisho yapo. Kufanya marekebisho yapo. Kwa sababu kuna marekebisho madogo madogo ya timu.
Katika maeneo gani sasa? Katika maeneo gani?
Kwa sababu kwamba kuna eneo kama la namba 10 haina msaada, sawa. Namba 8 haina msaada, sawa. Namba 2 haina msaada, sawa. Kuna namba 9 pia imekuwa pia kwetu ni changamoto kwa sisi wana Simba.
Bwana nikushukuru sana.
Asante bwana.